Tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tusichoke kutenda kazi yake,
Tutalipwa.
Tusichoke kutenda kazi yake,
Tutalipwa.
Japo tunapanda tuvuni,
Tutalipwa.
Lakini siku moja yajao
Tutalipwa.
Tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Yawe,
Tutalipwa.
Naona majaribu yanayokusumbua yamekuandama kila kona kwenye huduma yako. Usichoke, vumilia, usichoke, vumilia, taji lako lipo. Utapewa pole siku ya mwisho, utafutwa machozi siku ya mwisho. Vumilia mama yangu, vumilia baba yangu, mchungaji endelea kuhubiri, nawe shemasi endelea kutumika, mwimbaji endelea kuimba sana. Wanayekucheka acha wakucheke,
Tutalipwa.
Wanayekumeza acha wakumeze,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Yawe,
Tutalipwa.
Mama utalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Hata kama unalia leo,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Yawe,
Tutalipwa.
Parapanda imekaribia sana, eh, eh. Milango imekaribia sana, wengi wameingoja siku hiyo, nawe umeingoja siku hiyo. Makaburi yatapasuka siku hiyo, yatawajiri watakatifu wa mlaki. Tutalipwa siku hiyo, tutafurahi siku hiyo. Vumilia siku hiyo ikaribu, usirudi nyuma siku hiyo ikaribu. Tutafutwa machozi, tutabembelezwa, tutafutwa machozi, tutabembelezwa. Ayo, ayo, tutalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Tutalipwa na Yawe,
Tutalipwa.
Tusipokata tamaa,
Tutalipwa.
Tusiporudi nyuma,
Tutalipwa.
Tusipovunjika mioyo,
Tutalipwa.
Tusipovunjika mioyo,
Tutalipwa.
Tusipokata tamaa,
Tutalipwa.
Tusiporudi nyuma,
Tutalipwa.
Mama utalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Baba utalipwa na Mungu,
Tutalipwa.
Waombaji watalipwa,
Tutalipwa.
Watumishi watalipwa,
Tutalipwa.
Wachungaji watalipwa,
Tutalipwa.
Mishonari watalipwa,
Tutalipwa.
Watakatifu watalipwa,
Tutalipwa.
Ni kweli tunawaona manabii wengi wanainuka hapa duniani kwa kutangaza huduma ya Mungu kinyume na Biblia. Ndipo utasikia mchungaji ameinuka state fulani, mwingine ameinuka mkoa fulani, mwingine anajiita mtume na hajapangwa hiyo jina la Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ni vizuri kujiandaa na kusimama upande wa Mungu, kutangaza huduma ya Mungu kadiri na jinsi Mungu anavyotaka. Utakapotangaza huduma ya Mungu kwa ukweli, Mungu atakupandisha juu na watu watakutambua wewe ni nani. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema ya kwamba usidanganyiki, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Sasa wewe unapanda nini katika dunia hii? Kile unachopanda duniani ndicho utakachokivuna kwenye maisha ya baadaye. Kwa hiyo ndugu yangu, jiandae ili ufike mbali sana. Usimwamini huyo mchungaji, nabii ama mtume. Mwamini Mungu tu na Mungu akubariki. Nite mwinjilisti Ezekiel. Asante sana.